Zinduna, hapa hatuna haja ya kupoteza muda. Katoe nyaraka zote ambazo zinadhihirisha kuwa hii nyumba ni ya kwako. Mteja yupo. Tuuze hii nyumba, mimi na wewe tupotee. Hatuna haja ya kuendelea kukaa hapa, watu wanatubanabana, madeni yanakusumbua, itakuwa miayusho au kama. Fanya hivyo kwa haraka, mimi nakusikilizia, manake mteja yenyewe ananisikilizia mimi tu hapa, nimpigie moja aje tumalize.
Sawa Chadogi mpenzi wangu, mi nakuamini, naenda kukutolea kila kitu nakupa, uende ukamalizane na huyo mteja. Mi kwangu ukirudi urudi na hela, nadhani tumeelewana.
Hapo tu ndo nakupendaga Zinduna, yaani unaniamini kinoma yani. Ingekuwa mtu mwingine angetaka twende wote kuleta kiwingu, ila wewe umeniamini, nikachukua mihela nimalize biashara, nirudi hapa na milungu. Hilo limeisha.
Karibu, tukusaidie nini?
Ah, mimi naitwa Mkude. Jana nimepata taarifa mke wangu alikuja kukamatwa nyumbani na watu wanaomdai madeni makampuni mbalimbali, wamekuja kumchukua, wamemleta hapa. Sasa nimekuja kumtolea dhamana ili niondoke na mke wangu nyumbani, na hayo madeni niko tayari kuyalipa yote.
Oh, wewe ndio Mkude. Pole sana, mke wako ameshapatiwa dhamana. Alikuja mtu fulani hivi kumtoa, anaitwa Chadogi, na alimtambulisha kama ni mpenzi wake.
Afande, nawe nakuheshimu. Wacha umbea umbea, utabadilishwa jina uitwe Afande Mbea. Huyo Chadogi anakuwaje na mahusiano na mpenzi wangu? Hilo jambo halina uhakika. Lakini mbona we mtu wa pili unaniambia mambo haya? Kule rafiki yangu naye kaniambia hivyo hivyo kwamba Chadogi anatembea na mke wangu.
Ni vizuri kama kutakuwa na mtu mwingine amekuthibitishia hilo, na nataka uelewe tofauti ya umbea na taarifa inayosaidia. Mimi nimekupa taarifa ya kusaidia. Yule mwanamke nilivyomuona na nilivyojuana naye kwa muda huu mfupi, nimegundua ni binti asiyestahili kuwa katika nyumba ya mwanaume kwa kuwa mke.
Chonabe, sema chochote unachotaka mpenzi. Kwa sasa nina nguvu za kiume, nina hela. Si unajua hela kwa mwanaume ndio kila kitu. Nimeuza nyumba ya yule mpumbavu Zinduna na nimemtapeli. Hivi ninavyokwambia nina milioni 100 hapa. Sema utakacho mpenzi wangu.
Jamani, ndio maana hii wiki yote hii nilikuwa na kuotaota Lazizi wangu, nikasema Chadogi mimi na yeye tumeandikiwa, tutazikwa pamoja. Kwa ndoto imetimia jamani. Mme wangu mwenyewe uko vizuri, unamimia. Sasa hapa tuoane, tusichelewe. Nipe milioni 50 ya mtaji, ndoa tuweke milioni 10 tutachangiwa. Ila nyingine milioni 30 unabaki na wewe kwa ajili ya mipango ya familia.
Una mahesabu makali Chonabe. Zinduna, sasa mimi nadhani utakuwa umefurahia mimi na wewe kupoteza kila kitu. Yaani mimi nilikuwa sipo nimepata matatizo, baada unihangaikie wewe unaamua kuuza nyumba.
Mkude, nisamehe jamani mme wangu. Mimi mwenyewe sijatarajia kama itakuwa hivi. Mtu niliyemwamini nakwambia amenidhulumu. Nilimwamini mtu akaenda kuuza nyumba, mwisho siku kanitapeli. Navyokwambia nampigia simu hapatikani, sijui hata alipo. Hatuna pa kulala jamani.
Zinduna, kwa kweli umeamua kuniharibia maisha. Wewe unajua mimi jinsi gani nilivyokuwa nakupenda mke wangu, kumbe ulikuwa unanidanganya, una mashetani, unaninyima unyumba, unaenda kutembea na Chadogi na umethibitisha kila kitu. Kiukweli moyo wangu umevuja damu, yaani nimeumia kwelikweli mwenzenu, kama mtu akubane na prize sehemu fulani muhimu.
Mkude mme wangu, kiukweli naomba unisamehe. Hata mimi nilikuwa mjinga, Nilikuwa nakusaliti na kuona mshamba, sio hadhi yangu. Kumbe nilikuwa naona hadhi yangu na wana hadhi zao. Nilikuwa nakusaliti na Chadogi, lakini sio Chadogi tu, wanaume wengi. Nimevunjia heshima mme wangu, nimekufanya bwege, lakini nimekuja kugundua kumbe wewe hadi umekuwa mme wangu. Ndoa kitu kitakatifu, kilipangwa na Mungu, ilibidi nikuheshimu jamani. Ona nimedhulumiwa kila kitu.
Zinduna, basi mke wangu, acha kusikitika, unanitia masononeko na ya moyoni. Shenzi. Sasa mimi na wewe mke wangu tusahau kila kitu kilichopita. Mimi kwako bwege mtozeni, nimejifunza kusamehe na kusahau, ila sasa na wewe ndo ujifunze maisha, kwa maana pakulala hatuna, sijui hata tunaanzia wapi. Inabidi tuanze kulala hapa porini, mapenzi ya kweli yaendelee.
We, mi nilidhani utaniambia labda ulikuwa na akiba.
Akiba akiba komesho benki yao. We, mi nimefukuzwa kazi hapa na we umeuza nyumba, unaweza tutaenda wapi haraka haraka? We tutafute kichaka hapa tulale, alafu ndo tutajua maisha yanaendeleaje. Manake we ndo umeataka hadi tumefikia hapa.
Mme wangu, mwenzangu, mlalaji porini hapa nani? Mi nilikuwa najua unanileta huku tukae tuongeongee, halafu uniambie twende gesti tukajipange fanyeje. Yaani hapa ndo pa kulala. We naye ujue kuna muda mwingine akili zako zinakuwa hazina akili. Hapa cha msingi kama uelewi, twende nyumbani tukajipange. Nyumbani pale kuna chumba kimoja nalala cha unabe, kimoja nalala mama, kingine cha wageni kipo tu, nyumba ina vyumba vitatu. Tunakaa pale tujitafute, halafu tuame zetu. Na mimi nishajifunza mume wangu mikopo. Mtu unakopa huna la maana. Nakwambia sikopi tena bila mpango.